Kila eneo. Kuna wakati tu fulani kidogo walijaribu kufurukuta, lakini kila eneo tulicheza mpira mzuri sana. Na niwaambie tu kwamba Nigeria tulipiga mpira mkubwa zaidi yao. Yaani tungecheza ule mpira ambao kama ulifanana na ule wa Nigeria, tungewapiga hata sita hao.
Hasani, baada ya matokeo mabovu kule nchini Nigeria, baadhi ya mashabiki wengi ya mlitolewa katika klabu bingwa barani Afrika.
Hakuna matokeo mabovu kwanza, nikwambie sawa sawa. Hakuna matokeo. Alafu usizue nizungumzie mambo ya nyuma wakati sasa hivi Yanga tunasema daima mbele nyuma mwiko.
Yes.
Au wewe mgeni wa kauli mbiu ya Yanga?
Yes. No, Hasani, mashabiki wengi walivunjika moyo, lakini leo hii Yanga, yes, leo hii Yanga mmewarudisha tena mchezoni mashabiki wenu.
Ah. Nani alikwambia umevunjika moyo? Mashabiki wa Yanga kwanza wanatambua kwamba mpira una matokeo matatu: kufunga, kufungwa na kutoa sare. Ndio maana nyinyi hampokei mashabiki, hampokei simu za mashabiki wa Yanga wala message.
Ndio.
Ila tu nyinyi mnawasemeaga kwa hisia zenu wenyewe. Mashabiki wa Yanga tuko Nigeria tumefungwa na wanajua tumefungwa, wanatuma message, tuko pamoja, timu iko nzuri, njoni tujipange kwa ajili ya mechi zinazokuja. Kwa nyinyi ndio mnapenda kuwasemea kitu ambacho sio sahihi. Mashabiki wa Yanga hawakufa moyo wala hawakuvunjika moyo. Sema of course matokeo yale hawakuyapenda na wala hawakuyatarajia. Lakini wameunganisha nguvu, tuko pamoja, tunakwenda mbele. Timu inaondoka siku ya Jumanne kwenda Bukoba, daima mbele nyuma mwiko. Tunakwenda kwanza taji la kwanza hili tulilisema. Tuna mataji mengine ambayo yanaandaliwa na TFF. Ligi kuu ndo tunaanza kulisaka Kagera. Alafu kuna FA itakuja baadaye. Alafu kuna kombe ambalo linaandaliwa na